Msanii MR EAZI kutokea nchini Nigeria leo amemtambulisha Nandy kuwa ni msanii ambaye atakuwa anafanya kazi kwa kushirikiana na lebo yake ya EM-PAWA. Hii ni lebo inayomilikiwa na MR EAZI na ilianza mwaka 2018, na kikubwa wanachokifanya wao ni distribution ama usambazaji wa kazi za wasanii mbalimbali, wasanii ambao wanaweza kuwa ni huru kwa maana ya wasanii wanaofanya kazi kwa kujitegemea, lakini wasanii pia wanaofanya kazi kwenye labels bado wana nafasi pia ya kufanya kazi na EM-PAWA. So kifupi ni kwamba EM-PAWA sio lebo inayosign wasanii, ila wanachokifanya wao ni kufanya kazi na wasanii ambao wanajitegemea ama wasanii wanaotoka kwenye lebo tofauti tofauti, kwa maana ya kusambaza kazi zao, lakini pia kuwasaidia kwenye masuala ya marketing ama masoko ya muziki wao. Sasa utakumbuka pia kwenye ngoma hii mpya ya Nandy ya mwisho, video by the way nimekuzoea, mwanzoni kabisa unaona EM-PAWA Presents, yani kwenye ile video ukifungua unaona kabisa inaandikwa EM-PAWA Presents. So nadhani tayari wakati ambapo anatoa hii ngoma walishakuwa wamefanya makubaliano hayo ya kwamba EM-PAWA watakuwa wakishiriki katika kusambaza kazi za Nandy, lakini pia kushiriki katika kutafuta masoko kimuziki na mambo mengine kama hayo. So ameweka leo kwenye page yake ya Instagram kwanza screenshot ya video ya Nandy nimekuzoea, na hapo kama unavyoona juu inasomeka EM-PAWA Presents, and then kwenye caption hapa ameandika welcome Nandy to the EM-PAWA family and big congratulations, we just getting started. Na watu wengi wamekuja hapa of course kumpongeza MR EAZI kwa sababu kumchukua msanii kama Nandy ni msanii ambaye ni mkubwa sana, na hata Nandy pia kuamua kufanya kazi na MR EAZI ni kitu kingine kikubwa sana, kwa sababu tayari ameshapata watu wengine ambao watamsaidia kusambaza mziki wake huko West Africa na maeneo mengine. Lakini pia ameweka picha hii unayotazama akiwa na Nandy, na nadhani ni picha ambayo wameipiga baada ya kukutana, sijui ni Ghana ama ni wapi hapo, kwa sababu unafahamu Nandy sasa hivi yuko huko nchini Ghana ambako amekwenda ni siku kadhaa tu zimepita. So kuanzia sasa kazi za Nandy zitakuwa zikisambazwa na EM-PAWA, na hiki ni kitu kikubwa sana kiukweli, kwa sababu MR EAZI ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa sana Afrika. Nandy pia amefanikiwa kwa level yake, lakini pia kuamua kuunganisha nguvu na kufanya kazi na lebo hii ya MR EAZI ni kitu kingine ambacho nadhani kitazidi kumfanya Nandy azidi kusogea duniani. Anyway, hongera sana kwake Nandy. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.